Ukija kwenye swala la kwamba magari ya Toyota mengi yanaweza kahandle mafuta ambayo ni machafu, kuna ukweli gani kwenye hiyo case? Sasa tunaposema mafuta machafu hapa tunaongelea uwezo wa engine kuresist pre-ignition. Pre-ignition ni ile scenario ambayo inatokea kwamba mafuta yanaungua kabla hayajachomwa na plug. Kwa hiyo inaweza say ile injector inaweza ikatupa mafuta ndani ya combustion chamber, sawa? Alafu ile compression inapokuja ku take place, plug inatakiwa ichome ile mafuta. Sasa kwa sababu mafuta yanakuwa yako unstable, ambapo stability ya mafuta inakuwa yanatokana na low octane, yale mafuta yanalipuka kabla plug haijachoma, inapelekea gari kufanya kwanza kutengeneza pre-ignition. Kunakuwa kuna kimlio fulani kinakuwa kinatokea kwenye engine. Sasa gari nyingi za Toyota zinakuwa zinaweza kuhandle bad fuel kwa sababu gari nyingi za Toyota zinakuwa zina low compression ratio. Sawa? Na low compression ratio inakuja kwa sababu gari nyingi za Toyota engine zake nyingi hazijawa pushed, sawa, kuwa na compression ratio kubwa. Na compression ratio kubwa inamaanisha nini? Gari yenye compression ratio kubwa ni kwamba inakuwa na uwezo wa kuchoma mafuta much more efficiently, ambayo advantage yake inakuwa ni kwamba unakuwa na consumption nzuri zaidi ya mafuta, kwa sababu unakuwa huhitaji kuchoma mafuta mengi ili kupata power kubwa. Hasa hiyo ni kwenye gari za Europe. Gari nyingi za Europe zinakuwa zina consumption nzuri ya mafuta kwa sababu zina compression ratio ambayo ni kubwa. Kwa hiyo zinachoma mafuta kidogo, alafu unapata power ambayo ni nzuri. Lakini sasa disadvantage yake inakuja ni kwamba ili mafuta kidogo yachomwe, hayo mafuta yanatakiwa yawe very very clean. Sawa, na ndio maana sasa unakuja ukija kuweka mafuta ambayo ni ya ovyo kwenye zile gari za Europe inakuja inakuletea shida. Lakini kwenye gari za Toyota hata ukiweka mafuta ambayo sio mazuri sana, kwa sababu engine haichomi mafuta quite efficiently, hunotice hicho kitu. Unaona gari na fine inakwenda vizuri. Na ukija kuangalia advantage nyingine kwamba gari nyingi za Japani zinakuwa na speed 180, zinaishia speed 180 kwa sababu ya regulations za nchi yao. Lakini hapo kuna siri nyingine pia ambayo imejificha kwamba unapoifanya gari ifike speed 180 mwisho, that means unakuwa huiforce engines kufanya kazi kubwa sana kupush gari kwenye speed kubwa zaidi. Mfano mzuri niwape, ukiangalia gari kama Golf au Vipolo vinakuja na cc 1000, cc 1200 au 1400, sawa, lakini kina speed 240 na ukikuta kiko barabarani kinapambana mpaka kinafika speed 240. Sawa, hii yote inakuja kwa sababu engine inakuwa na compression ratio kubwa, that means inachoma mafuta quite efficiently ambayo ina produce more power. Lakini disadvantage yake ndio ile kwamba kiwese ukiweka ambacho ni cha ovyo lazima ikuzingue. Sawa, sasa I guess hapa sasa hivi tunaanza kupata picha, si ndio? Kwamba magari ya Toyota yana handle bad fuel kwa sababu yana compression ratio ndogo compared to magari ya Europe. Sawa. Ukija kwenye suspension geometry ni kwamba gari nyingi za Toyota zinakuwa zina very simple suspension geometry.